Karibu ndugu mtazamaji wa TMTZ popote pale ulipo, matumani yetu nyote ni wazima. Siku ya leo ndugu mtazamaji wetu, tunapatikana ndani ya tarafa la Fizi kwenye makao makuu ya Fizi Center. Kama unavyoona kwenye video hapo, ndugu mtazamaji, ni gavana makamu Jean-Jacques Elakano ambaye ametoka maeneo ya Bukavu akifanya mitingi yake sehemu mbalimbali ya tarafa la Fizi, na siku ya leo amepatikana makao makuu ya tarafa la Fizi ili kuja kuzungumza na raia wa hapa na maandalizi ya vikao kwa sababu ya watu mbalimbali ili wapate kuangalia namna gani gisi wanaweza wakaishi kwa pamoja kwa sababu ya kuleta amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika mashariki mwa DRC. Hivyo hivyo, ndugu mtazamaji, ukiwa bado hauja subscribe, basi nitakualika uwe wa kwanza kusubscribe, pia uwe yule ambaye utakwenda kusambaza video zetu, watu wengine wapate kuona video zetu. Kiukweli ni jambo la kushangaza ndugu mtazamaji, ambacho ulikuwa hujakiona ndo tumekuletea kwenye TMTZ ndugu mtazamaji, upate kukiona. Kiukweli watu walikuwa ni wengi kama gisi unavyoona. Huyo ni makamu gavana Jean-Jacques Elakano. Hapo amepokelewa na watoto hapo ambao walikwenda kumpokea, na alitakiwa atoe msaada kidogo kwa watoto kwa sababu walikuja kumpokea. Watoto walizungumza mambo mengi pale, wanataka amani na walimpa maua pamoja na udongo wetu wa tarafa la Fizi. Kwa hiyo kwa kutaka amani zaidi, ndugu mtazamaji. Lakini pia ukiangalia inakuwa ni muda wa kusalimia viongozi mbalimbali ambao ni wa kiserikali, kwa sababu alikuwa akiongozwa pale, ukimwangalia kuna administrateur wa territoire ya Fizi, pia kuna polisi, kuna askari jeshi wa taifa FARDC walikuwepo pale, ndugu mtazamaji wetu. Kiukweli ni jambo la msingi sana ambalo alikwenda kuoneshewa katika maeneo hayo ya Fizi Center, kitu ambacho kilishangaza watu kuona umati wa watu gisi ulivyomiminika. Kiukweli ilikuwa ni furaha kubwa zaidi kulingana na hatua kubwa. Hapo ni mmoja kati ya watu mbalimbali wanaanza kujitambulisha kwa majina mmoja baada ya mwingine, askari jeshi wa taifa FARDC, kuna viongozi mbalimbali wa kiserikali, kuna watu wengi sana ndugu mtazamaji, lakini pia kuna William Amuri Yakutumba. Ukiangalia alimkumbatia pale William Amuri Yakutumba, akamkumbatia kwa dakika hata moja, ndugu mtazamaji. Sijui ni kitu gani kilichoongeleka pale kwenye masikio, lakini pia ilionekana kuwa kuna furaha kubwa kwa sababu alimsalimia na kuna mengi labda walipitia na kukumbushana pale kabisa. Kiukweli ilikuwa ni jambo la msingi la kufurahisha. Hivyo hivyo alimsalimia pia msemaji wa CNPSC ambaye ni yake William Yakutumba, na baada ya kumsalimia William Amuri Yakutumba pale alijielekeza mbele ili kusalimia wengine. Lakini pia ndugu mtazamaji, nikumbushe kitu kimoja kuwa Fizi ni makao makuu ya tarafa la Fizi ambako kuna umbali kabisa na jiji la Baraka. Hiyo ukiangalia watu walikuwa wengi sana ambao walimiminika hapo. Na dhumuni ya hili ndugu mtazamaji ni kuja kusisimua vijana wajiunge kwenye jeshi imradi kuleta amani na usalama kwenye vita ambavyo vinakujia ambavyo wanatumiliki hawa wa M23 kutaka kuchukua udongo wetu. Kwa hiyo aliambia vijana wamiminike wao wengi kwa sababu ya kuingia kwenye jeshi kuungana na wazalendo pamoja na askari jeshi wa FARDC. Lakini pia ndugu mtazamaji, ni kuachie muda ambao utakwenda kufuata mengi kwenye TMTZ ambayo inakujia kila siku na kila saa kwa matangazo yetu. Lakini pia nimshukuru kameramani wangu ambaye anaendelea kufanya vizuri zaidi, sio kwamba mpaka nimtaje siku ya leo, lakini utakuja kumfahamu siku moja. Eh bwana, tukutane katika vigongo vingine ambavyo vinakujia. Hii ni TMTZ kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndo tunakuletea matangazo yetu. Mimi ni mwandishi wako ambaye nayekuletea matangazo haya. Karibu na usikose kusubscribe, kushare, kulike ili upate kupata matangazo yetu kila muda na kila wakati. Lakini pia tunashukuru kwa watu wote waliowasili hapo. Kuna bendera mbalimbali za AFDC, kuna bendera pia za UDPS. Ndugu mtazamaji, kila laheri na kazi njema hapo ulipo. Bye.